Tunakwenda kujifunza siku ya leo ni juu ya mabadiliko yanayotokana na utii. Mabadiliko yanayotokana na utii. Kitu ambacho nitafundisha ni juu ya mabadiliko ambayo yanatokea tunapoamua kutii. Bwana Yesu asifiwe. Andiko litakalotuongoza ni kutoka Luka 5 mstari wa kwanza mpaka wa 11. From the Gospel of Luke chapter 5 verse 1 to 11. Sasa tutakwenda kusoma pamoja. 1, 2, 3.
Ikawa makutano walipomsonga wakisikiliza neno la Mungu, yeye alikuwa amesimama kando ya ziwa Genesareti. Akaona vyombo viwili vimekaa kando ya ziwa, lakini wavuvi wametoka wakashusha nyavu. Akaingia katika chombo kimoja kilicho chake Simoni, akamtaka akipeleke mbali kidogo na pwani. Akaketi akawafundisha makutano. Hata alipokwisha kunena, alimwambia Simoni, "Tweka mpaka kilindini, mkashushe nyavu zenu mvue samaki." Simoni akajibu akamwambia, "Bwana mkubwa, tumefanya kazi ya kuchosha usiku mzima, tusipate kitu, lakini kwa neno lako nitashusha nyavu." Basi walipofanya hivyo, walipata samaki wengi mno, nyavu zao zikaanza kukatika. Wakawapungia mikono washirika wao waliokuwa katika chombo cha pili, waje kuwasaidia. Wakaja wakavijaza vyombo vyote viwili hata vikataka kuzama. Simoni Petro alipoona hayo, alianguka magotini kwa Yesu akisema, "Ondoka kwangu, kwa kuwa mimi ni mtu mwenye dhambi, Bwana." Maana alishikwa na mshangao, yeye na wote waliokuwa pamoja naye, kwa sababu ya wingi wa samaki waliopata. Na kadhalika Yakobo na Yohana wana wa Zebedayo, waliokuwa washirika wa Simoni. Yesu akamwambia Simoni, "Usiogope, tangu sasa utakuwa ukivua watu." Hata walipokwisha kuliegesha pwani vyombo vyao, wakaacha vyote wakamfuata.
Bwana Yesu asifiwe. Ukisoma ile andiko ambalo tumesoma kama tulivyosoma, utaweza ukapata vichwa vingi sana ndani yake, na kila mhubiri ameweza kutoa sehemu ya kichwa kutoka kwenye mahubiri haya. Kuna wengine wamesema Bwana Yesu alichagua wanafunzi wake wa kwanza hapo. Kuna wengine wanasema neno hili linatokana na aina fulani au reason fulani. Lakini kwa mimi leo nitaweka mkazo wangu juu ya utii. Bwana Yesu asifiwe sana. Juu ya utii ndilo andiko au ndio kichwa ambacho mimi nimechagua kwa ajili ya kipande tulichosoma. Kuna mabadiliko ambayo yanatokea tunapoamua kutii. Japo swala la kutii ni kama swala ambalo limekuwa sio common sana kwa watu, lakini tunapoamua kutii kuna mambo yanayofanyika. Bwana Yesu asifiwe. Sasa jambo la kwanza ambalo tutaliangalia katika kutii ni juu ya Simon. Na naweza kusema Simon atakuwa ndio main character kwenye hii story. Simon jinsi ambavyo alitii. Bwana Yesu asifiwe. Tunaona cha kwanza, maandiko yanapata kueleza hii chapter 5 yanaeleza vizuri jinsi ambavyo Yesu alikuwa amesimama kando ya ziwa. Na alipokuwa amesimama kando ya ziwa, maandiko yanatuambia ya kwamba watu walikuwa wakiwa na kiu ya kutaka kumsikiliza. Wakasogea mpaka ikafika mahali Yesu alikuwa hawezi kusogea nyuma tena, kwa sababu nyuma ilikuwa ni bahari.
Bwana Yesu asifiwe. Na baada ya hapo maandiko yanatuambia ndipo ambako Yesu aliamua kumwambia Simon, tafadhali nahitaji chombo chako ili niweze kutumia kwa ajili ya kuhubiri. Hatua ya kwanza ambayo alifanya hapo, alipomwambia Simon ya kwamba nahitaji kutumia chombo chako, tunaona maandiko yanatuambia moja kwa moja Simon alitoa chombo chake. Tunaona pamoja? Simon alitoa, japokuwa ukiangalia mwanzoni ni kama Simon alikuwa hasikilizi wakati Yesu akiwa anafundisha, alikuwa anaosha nyavu zake, lakini Yesu alipoonesha nia ya kutumia chombo cha Simon, maandiko yanatuambia Simon alikubali akatoa chombo chake ili Yesu akitumie kwa ajili ya kazi ya uvuvi. Lakini kuna jambo lingine tunaliona hapo. Baada ya Simon kutii katika hatua ya kwanza, haikuishia hapo kwenye kutii. Baadaye Yesu alipotumia ile boti kuhubiria, akahubiri, akahubiri, akamaliza, akamwambia Simon, sasa tutoke hapa twende kilindini. Mwambie jirani yako kilindini, kwa nguvu kabisa, kilindini. Akamwambia Simon, twende kilindini. Na maandiko yanatuambia alipomwambia Simon twende kilindini, Simon alitii, alikwenda kilindini. Bwana Yesu asifiwe. Nataka nikuoneshe jinsi ambavyo utii unaweza ukabadilisha maisha, sio maisha yako peke yako, lakini maisha ya community nzima. Maandiko yanatuambia Simon akatii mara ya pili baada ya kuambiwa twende kilindini. Lakini jambo la tatu ambalo unaliona hapo kwa Simon, alipofika kilindini, Yesu alimwambia chukua nyavu, zitupe nyavu. Kidogo kama discussion, Simon akamwambia Yesu, tazama, tumekaa siku mzima tumetafuta samaki. Hii inaonekana sio siku nzuri kwetu, kwa sababu tumetafuta samaki usiku mzima bila kupata kitu, lakini kwa neno lako tutatupa nyavu. Tunaona pamoja? Unaelewa nachozungumza? Wakasema kwa sababu ya neno lako tutatupa nyavu, lakini tunataka tukujulishe, usiku mzima tulikaa hapa hapa, tulizunguka, tulitabika, tulitumia mbinu zote za uvuvi, lakini hatukupata kitu. Lakini kwa sababu ya neno lako tutatupa nyavu. Nataka uelewe kitu kimoja hapo kitakusaidia. Mpaka hapo Yesu anapoongea, Peter alikuwa hajui Yesu ni nani, alikuwa hajui mamlaka alionayo, lakini anatii. Baada ya kutii kuna mambo yalifanyika, na hili tunaona sasa ni matokeo ya kutii. Tunapoamua kutii kuna mambo yanafanyika, na sasa tunaona matokeo ya kutii. Hapa katika slide yetu tunamwona sasa Simon amekusanya samaki wengi sana. Bwana Yesu asifiwe. In fact, ukiangalia zile slide zingine au ukiangalia picha zingine zinaonyesha jinsi ambavyo Simon alikuwa anatabika akiwaita wenzake, akipunga mkono, njooni mnisaidie, samaki ni wengi sana. Lakini mpaka wamefika sehemu ya kuona matunda ya kupata samaki wengi, haikuwa ni jambo la mara moja. Assume alipoambiwa hebu niazime chombo chako kwa ajili ya kwenda kuhubiria, assume Simon angesema sitaki, nini kingetokea? Chukua hatua ya pili, alipoambiwa twende kilindini, angeweza kusema Bwana, tizama, nimeweza kukusaidia mpaka hapa, mambo ya kilindini tena Bwana, mimi siwezi kwenda. Unaona, mambo yasingekuwa kama yalivyo. Alipofika kilindini, akaweza kusema Bwana, mimi nishakuwa Msamaria mzuri kwako, umeweza kutumia chombo changu, umefanya unachotaka, lakini tena kutupa nyavu tena Hiyo siwezi. Angeweza kukataa katika steji zote, lakini maandiko yanatuambia Simon akatii. Tunakwenda pamoja. Simon akatii katika kila hatua ambayo ameambiwa. Hebu angalia maisha yako mwenyewe, mahali ambapo ulitakiwa kutii ukaacha kutii, unaweza ukahisi mambo gani yamefanyika. Lakini leo tunaona huyu mtu anaitwa Simon aliamua kutii katika kila hatua aliyoambiwa, na matokeo ya kutii tunakuja kuyaona ni kwenye samaki wengi sana. Bwana Yesu asifiwe. Ndio maandiko kama haya, unakumbuka Mungu alimwambia Yoshua, wakati anaongea na Yoshua, Mungu alimwambia siri ya mafanikio yako lazima iwe kwenye kulitii neno la Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Unapotii neno la Mungu, napenda nikwambie hautakuwa umepoteza. Unapoamua kutii neno la Mungu, always una gain. Mwambie jirani yako una gain. Tunashindwa kupokea kwa sababu tunakuwa wazito wa kutii. Na sio mara moja tunajifunza kwenye Biblia matokeo ya kutii. Tumeona kwa Simon, lakini ni mahali pekee tunajifunza juu ya kutii kwenye Biblia? Hapana. Kuna sehemu nyingi ambazo tunaona watu walipoamua kutii waliona matokeo ya kutii. Tuna habari ya mtu mmoja kwenye Biblia anaitwa mjane wa Sarepta, mama ambaye alikuwa hana kitu kabisa, amebakiza unga kidogo na vikuni viwili anakwenda kuokota ili atengeneze chakula cha mtoto wake, alafu akishakula anasema waziwazi, sina njia na kwenda kufa. Lakini Eliya akamwambia, sikiliza mama, naomba ukafanye mkate kwanza kwa ajili yangu, na ukishafanya kwa ajili yangu ndipo utakapofanya kwa ajili ya mtoto wako. Yule mama mjane wa Sarepta, maandiko anasema alitii. Mwambie jirani yako alitii. Akaanza kusema, Bwana, hii mimi siwezi kuamini, kwa sababu unaona huyu mtu mwenyewe ni mhitaji, alafu anakuambia nitengeneze chakula. Kwanza utamwona huyu sio binadamu wa kawaida ambaye hamjali hata mtoto mdogo anataka kula chakula chake. Lakini tunaambiwa mjane wa Sarepta aliamua kutii, na alipoamua kutii, maandiko yanatuambia lile pipa lake la unga na chupa yake ya mafuta haikukauka kamwe mpaka njaa ilipokwisha katika Yerusalemu. Ni kutii peke yake. Ndio maana Biblia inasema mkitii mtakula mema ya nchi, lakini mkiasi mtaangamizwa kwa upanga, kwa sababu kinywa cha Bwana hakisemi uongo. Tunapokubali na kutii tunakula mema ya nchi, lakini tunapokuwa wazito wa kutii ndipo baraka nyingi zinapita kushoto kwetu. Tuna mama mwingine kwenye Biblia ambaye alikuwa ni mke wa mmoja wa manabii, na yule nabii alipofariki alimwacha yule mama akiwa hana kitu. Baadaye wakaja watu ambao walikuwa wanamdai yule bwana, wakasema tutawauza watoto wako kwa sababu baba ya mume wako alifariki na tulikuwa tunamdai. Na huyo Biblia inasema alikuwa ni mke wa nabii. Tunakwenda pamoja. Lakini yule nabii akamwambia, una nini ndani? Akasema mimi sina chochote na chupa na najua. Akamwambia nenda kalete hiyo chupa, na chupa, vyombo vyote vya ndani, sufuria, bakuli na kila kitu. Alafu sasa vile vyombo vyote vikajaa mafuta. Tunakumbuka hiyo hadithi. Alafu akamwambia akachukua na vyombo kwa jirani, akaenda akaomba vyombo vingine kwa jirani, akaja navyo vikajazwa mafuta. Lakini alitii neno la nabii, akamwambia nenda kalete vyombo vyote vilivyoko ndani, nami nitakwenda kufanya kitu. Kuna siri ya kutii, wapendwa, na ndiyo siri ambayo inafanya watu wengi sana, hasa wale tunaita mashujaa wa imani, wameweza kufanikiwa kwa sababu walitii neno la Mungu. Mwambie jirani yako kutii neno la Mungu. Hakuna jambo zuri kama kutii. Tunapoamua kutii, Marekani, tunaweza tukawa na elimu tofauti hapa Marekani, tunaweza tukawa tumetoka kwenye background za kila namna hapa Marekani, lakini unapokuja katika swala la utii mbele za Mungu, haijalishi uko kwenye mazingira gani, lazima Mungu atakuinua. Haijalishi. Tumeona watu hapa hawana karatasi hata moja, lakini wamejenga magorofa nyumbani huko, hana karatasi hata moja. Na tumeona wengine ni raia kabisa, wamezaliwa hapa, ni wazungu, wana kila kitu, lakini wanaishi chini ya madaraja. Kwa nini? Kwa sababu tunapomtii Mungu, haijalishi uko kwenye mazingira gani, kwa sababu baraka za Mungu hazichagui eneo, zinachagua tu umeamua kutii. Hiyo peke yake. Na ndio maana nasema mimi sio mtakatifu sana, lakini kitu kimoja ambacho Mungu ananisifia ni kwenye kutii. Akiniambia fanya, anajua nafanya. Hiyo ndio Mungu ananipenda, sio kitu kingine. Akiniambia fanya, nitafanya. Hata kama itabidi kumuibia mke wangu hela nifanye cha Mungu, nitaiba. Lakini anaficha sana, sio rahisi kupata. Unataka kimaranga na hela na mkono. Lakini nataka kuambia, ukiamua kuwa mtii mbele za Mungu, Mungu atakutumia zaidi ya pale unapofikiria, kwa sababu Mungu anatafuta watu watii. Tunaona kwa habari ya Simon, baada ya kutii hakupata faida ya peke yake, pamoja na kupata samaki wale, unajua kijiji kizima sana kilipata chakula, kwa sababu sasa samaki walikuwa wengi. Alipokosa samaki, ni sasa na wewe unakwenda dukani kununua sukari, ukila sukari haipo, wewe kwanza unapata hasara, hujapata sukari, si ndio? Lakini yule mwenye duka pia naye anakuwa amekula hasara, hajaweza kufanyaje? Kukuzia. Kwa hiyo Simon kupata samaki, community nzima inakuwa imepata chakula, ijapokuwa wanauziwa, lakini sasa wanapata chakula kwa sababu mtu mmoja ameamua kutii. Unaweza ukatiwe mtu mmoja, lakini impact ya wewe kutii ikabadilisha dunia nzima kwa utiifu wako wewe tu. Sijui kama mnanielewa. Wewe ukiamua kutii, dunia nzima inaweza ikafaidika kutokana na mtu mmoja kutii. Hebu angalia mtu aliyogundua DNA, pengine hata jina lake hujui, lakini likikusibu unasema nenda kwenye DNA, si ndio? Hebu angalia mtu kama huyo, waligundua DNA, na walipogundua DNA ilikuwa ni furaha ya dunia nzima. Bwana Yesu asifiwe sana. Ilikuwa ni furaha, lakini yamkini hata watu waliogundua hawajishughulishi kujua jina lake, hawajishughulishi kujua nini, lakini walipogundua walisema ya kwamba dunia imepata solution. Sijui kama mnaelewa ninachozungumza. Angalia mtu aliyogundua ndege. Leo tungekuwa tunakuja hapa Marekani na maboti, lakini pia na huyu aliyegundua boti pia tungemshangaa vile vile. Bwana Yesu asifiwe sana. Sijui mnaelewa ninachozungumza. Mtu mmoja anapokuwa mwaminifu, matokeo hayawi tu kwa ajili yake yeye binafsi, lakini yanakuwepo pia kwa watu wengi sana, kijiji, mkoa, state na Marekani nzima na dunia nzima. Nilifurahi sana mama alipokuwa anashukuru hapa Jumapili, nilibarikiwa sana. Mtu mmoja akasema tulipiga makofi mpaka mikono ikauma, lakini nikasema ilikuwa ni nzuri sana. Bwana Yesu asifiwe. Kwa nini? Kwa sababu anakujengea ile chain ya kujua haya mambo yameanzia wapi. Anaanza kwanza na mchungaji, anakuja na mchungaji, anakuja na viongozi wa kanisa, anakuja na Mayunga, anakuja na mtoto wake, anakuja na mjukuu, ya kwamba ndio ilikuwa sababu ya mimi kuja hapa. Lakini kabla ya mjukuu kuna vitu vimefanyika kuanzia huku juu, vikaenda chini, vikaenda chini, mpaka sasa vinafika kwa nani? Kwa mjukuu. Mama, ulinibariki sana ulipokuwa unamshukuru Mungu. Amen.
Na nasikia ameniambia ameniletea pocha ya kuwekea pesa kutoka nyumbani. Ameniambia mama unayo. Lakini nataka kuonesha mama alikuwa ni sehemu ya mahubiri yangu. Yaani the way ambavyo alikuwa anafanya, anamshukuru huyu mchungaji, namshukuru mama mchungaji, namshukuru viongozi, namshukuru Mayunga kwa kumwa binti yangu, namshukuru binti yangu, namshukuru mjukuu kwa sababu asingepatikana mjukuu nisingekuja. Yaani kuna series ya kushukuru.
Na umoja, na wana umoja na Marekani.
Na wanamoja na Marekani. Yaani ilikuwa ni series kwamba maana kwamba unaweza ukafanya kitu mtu mmoja na kile kitu ambacho unafanya kinaweza kikageuza mambo mengi. Nipenda kuambia hata barua yako iliandikwa tofauti ya kule hapa Marekani. Haikuwa kama barua zingine. Yaani barua yako iliongeza na vitu vingine vingine hapo juu yake. Bwana Yesu asifiwe sana. Na Jessica anakumbuka watu wa barua. Ilikuwa ina vitu vingine, haikuwa tu ni barua ambayo labda tulipeleka kwa ndugu yangu Jim. Ya kwamba ilikuwa tofauti. Sana sana alikusumbua kidogo. Bwana Yesu asifiwe. Lakini najaribu kukuonesha ya kwamba mama alipokuwa anashukuru kuna mambo mengi yalikuwa yanakwenda pamoja, na lengo lote lile ni kuonesha mtu mmoja anapoamua kuwa mwaminifu, huyu mtu anaweza kuwa sababu ya vitu vingi sana. Hata mimi na mfano wa ndugu yangu Matthew ambaye aliniletea i20 nikiwa nyumbani, aliniombea scholarship ya kwenda shuleni, tuition scholarship. Lakini mimi nilipokuja ndio mke wangu akaja, watoto wakaja, watoto wa dada zangu wakaja. Inawezekana wasimfahamu Matthew, lakini mimi nikiangalia najua huyu ndio asili ya mimi kuwepo hapa na watu wengine wote kuja huko nyuma. Bwana asifiwe sana. Mtu mmoja anaweza akabadilisha the entire community anapoamua kuwa mwaminifu. Nilikuwa nasikiliza mkuu wa mkoa wa Tabora, mnasikilizaga klipu zake sana. Anasema akiwepo binti moja mwaminifu pale Tabora anaweza akawa kama Asha-Rose Migiro. Sasa mtu mmoja tu anaweza akabadilisha maisha yetu wote wana Tabora hapa. Mtu mmoja, sio watu wawili, sio watu watatu, sio watu wanne. Simon peke yake alipoamua kutii, Bwana Yesu akatumia kile chombo, akaenda akamwambia njoo hapa. Pamoja na kwamba usiku mzima Simon alikuwa hajapata chochote, alikuwa amechanganyikiwa, akaenda akasema, you know what, mimi nimechoka, wala naenda zangu nyumbani bwana, siwezi nikafanya chochote hapa, si ndio? Lakini akasikiliza, aliposikiliza akapeleka chombo, alipopeleka chombo akaamua peleka kilindini, akaenda kilindini akapata samaki, na baadaye Yesu alimwambia, wewe sasa hautakuwa mvuvi wa samaki tena, utakuwa ni mvuvi wa watu. Kwenye lile ziwa kulikuwa na wavuvi wengine, pengine walikufa miaka mitatu minne baada ya pale, lakini tunakwenda kusoma habari ya Simon mpaka tunaingia mbinguni. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini ilianza wapi? Ilianza wapi habari ya Simon mpaka amekuja kwa mtume, mpaka kwa mtume mkubwa? Ndio maana hata alipombetray Yesu, bado Yesu aliamua kumpenda kwa sababu alikuwa anakumbuka fadhila ya boti. Tunakwenda pamoja? Alikuwa anakumbuka fadhila ya boti mpaka tunaingia mbinguni. Simon tutakuwa tunasoma habari zake, lakini ilianzia mahali pamoja, wapendwa, nataka muelewe, ilianzia pale kwenye boti. Alipoambiwa nitumie boti akakubali, ikawa ndio chanzo cha maisha yake kubadilika mpaka sasa amekuwa mvuvi wa watu na kuwa kiongozi wa timu ya mitume. Kwenye boti tu. Mwambie jirani yako kwenye boti tu ilianzia. Haikuanzia mbali, kwenye boti. Hiyo tu ilibadilisha historia ya maisha yake completely, kwa sababu aliamua kuwa mtii kutoa boti. Wapendwa, tumejifunza nini siku ya leo juu ya utii? Tunapoamua kuwa watii kwenye mambo mbalimbali, Biblia inasema utii hautakuangusha. Utii lazima ukupeleke mbali. Na mimi nikutie moyo siku ya leo napomalizia fundisho langu ya kwamba wapendwa, Tujitahidi kulitii neno la Mungu. Simon aliamua kuwa mtii wa neno la Mungu, na sio kwa Simon peke yake, kwa watu wengi kwenye Biblia walipoamua kuwa watii, mahali pengine walionekana kama wamechoka, wamekata tamaa, lakini walipoamua kuwa watii, kuna matokeo makubwa yanapatikana kwenye utii. Na tumeona kwa Simon kila kitu kilibadilika kutokana na ile tu kuruhusu boti lake kufanyaje, kutumika. Nina story ya mtu mmoja nilikuwa nimesikia, sijui nilipigiwa hapa kanisani au nilipigiwa na mtu mwingine, lakini ilikuwa ni katika kukaribisha wageni kama Dr. Christina anavyozungumza. Na huyu mtu akawa ameambiwa na mchungaji kwenda kukaa kwenye nyumba ya mtu mwingine kwa sababu aliona nyumbani kwake hakuwa na nafasi ya kutosha. Alipofika kwenye ile nyumba ya mtu mwingine ambao mchungaji alikuwa anajua amekwenda kumtupa tu pale kumdambu, yule mtumishi wa Mungu, yule ndugu alikuwa anakaa pale, akasema, ni kitu gani unataka nikufanyie? Kwa sababu jamaa kumbe alikuwa na mapesa mengi sana, kuna mtu anajua. Akasema, wewe inaonekana unapokea wageni na hii nyumba yako ni ndogo, tafuta kiwanja nitakujengea nyumba kubwa. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa mchungaji baadaye anashindwa kusema tugawane hiyo deal. Anasema unajua unapopokea wageni, Biblia inasema hamjui mnapokea kina nani. Unaona hiyo? Unaona kwa maana ni mtu wa kawaida tu. Huyu bwana, huyu ametoka tu sehemu fulani pale. Unaona hiyo? Lakini hujui nyuma yake amebeba kitu gani. Bwana Yesu asifiwe sana. Ndio maana Biblia inasema msiache kufadhili wageni, kwa sababu kuna wengine wamekaribisha malaika bila kujua, na kuna wengine wamefukuza malaika bila kufanyaje? Kujua. Tunapoamua kufanya mambo mazuri, kuna matokeo makubwa. Mungu awabariki sana sana. Na ndio mwisho wa mafundisho langu.